Karibu sana. Kile ambacho huwa unatusisitiza kila siku kufanya hili tamasha likae kwenye level zake zile zile, ubora ule ule, ndicho ambacho sisi huwa tunakizingatia kuanzia stage mpaka venue zenyewe ambazo huwa tunapenda kutumia. Mpaka sasa hivi maandalizi naona yako 99.9%. Lakini pia habari nyingine ambayo sijui ni ya kushtukiza au sijui ni nzuri, tiketi zimeshatuishia. Kifupi ni kwamba sehemu imeshajaa. Kwa hiyo hatuhitaji tena mtu mwingine kujaa humu ndani tukaleta madhara. So pia niendelee kushukuru kila ninapokuona kwa namna ambavyo huwa unatukimbilia kila tunapokuhitaji. Tunajua una majukumu mengi. Mheshimiwa Rais amekukabidhi ile eneo na eneo lako nafikiri ndo sisi. Kwa unapotokea hapa na kutusapoti hivi, nafikiri sisi tunafarijika sana. Kwa niaba ya marafiki zangu wote, wanamuziki wote, wana michezo wote, sisi tunasema asante kwa namna ambavyo unajitoa.
Nakushukuru ndugu promoter, mimi msanii ninayekuja na silipwi.
Ni kweli. Bahati mbaya sasa yeye akiperform ukimaliza kuimba, sisi ndo tunachukua kwake, tunaokota.
Wanakuja kuokota tena. Nashukuru na ndugu zangu waandishi. Mimi moja ya mambo ambayo nilikuwa namsisitiza Bwana Hamadi hapa na waandaaji wenzake ni kuhusiana na kuchunga ubora wa jambo letu hili. Bongo Flava ina historia na tunataka shughuli hizi ziakisi kote ilikotoka na tuipe hadhi na heshima ambayo inaistahili. Moja ya mambo ambayo nilikuwa na ndio maana nafikiri amelisema na nilikuwa nalisisitiza sana ni kuhusiana na kutojaza kupita kiasi, kwamba tukishafika ile idadi ambayo tulikuwa tumeikusudia basi lisimame hapo hapo. Lakini pia watu wakiwa wamelipa pesa zao, kwa mfano wamenunua meza, wahakikishe wamepata mahali. Yani asije mtu akahisi bana unaweza ukanunua meza na usipate sehemu ya kukaa na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo watu waje kuburudika kweli, wasanii wako katika kiwango cha kutosha. Toka asubuhi kumekucha natembea na Dudu Baya ili kuhakikisha
Apigi cheupe.
apigi cheupe. Kuhakikisha ubora wa show. Na bado nimesisitiza aimbe mwanzoni hapa, lakini bado ana shughuli nyingine kesho Yanga Day. Kwa hiyo hatapiga cheupe mpaka kesho, ameniahidi. Na huyu ni mwanangu, akisema amesema afuti. Kwa hivyo mimi niwakaribishe wapenda burudani wote wa jiji la Mwanza na pengine maeneo mengine ya karibu, mikoa ya karibu, mikoa ya jirani ambao nafahamu wako hapa, kuja kuburudika. Tutahakikisha viwango vinakuwa ambavyo wanavitegemea na zaidi. Yaani kile ambacho unakifikiria kichwani kwako, ukija hapa utakuta tumeenda juu ya hapo. Wasanii watakuwa katika kiwango cha kutosha, utaratibu wa kuingia na kuketi utakuwa mzuri, ulinzi utakuwa wa kutosha, na shughuli nyingine zikiwamo huduma humu ndani tutahakikisha hazina changamoto yoyote. Niwakaribishe sana na I can't wait kuwa na burudani hii hapa Mwanza.
Mheshimiwa, umeingia Mwanza na kuwasikia baadhi ya wanamwanza mtaani kwenye kashikashi ya hii miaka 30 ya Bongo Flava wakisubiria kwa hamu.
Kwanza wakati nakuja mchana huu hapa, yani wakati nakuja safari hii hapa, sikuwa naamini kwamba tutaweza kuwa tumefika 99% kama ambavyo ilikuwa. Nilikuwa najua bado tuna vitu vya kufanya. Lakini hapo ulipokuja, yani ni vitu pa shughuli imeisha. Lakini pia utaratibu, maana yake hata setup ya hapa inaboresheka kutoka ile setup ya show ya kwanza. Unapata nafasi ya kujifunza kila tukio linavyopita, na naamini shughuli itakayokwenda kuwa ya tatu itakuwa bora nayo kuliko hii. Ndicho ambacho tunakusudia. Kila moja iweze kuwa bora zaidi ya iliyopita, watu wapate burudani ambayo wanakuja kuifuata.
Wategemee performance ya aina gani kutoka kwa mheshimiwa pale ambapo atapata nafasi ya kwenda kuperform, kwa sababu watu wanatamani kumuona Mwana-FA akiwa na AY East Coast Team wakifanya kitu pale. Tuliona Mlimani City kiwango kikubwa, uwezo mkubwa mlioonyesha, mnaonyesha kwamba bado watu wanawahitaji na wana kiu na nyinyi.
Hivi na dakika ngapi za kuimba MADEE?
Mheshimiwa, dakika zako unachagua wewe unataka dakika ngapi, kwa sababu unakuja pale na alama zako mbili za mgeni rasmi. Kwa hiyo kuna muda ule wa mgeni rasmi utautumia unavyotaka, alafu kuna ile kofia yako nyingine ya mwanamuziki, kwa hiyo utatumia pia unavyotaka. Kwa hiyo wewe utaunganisha, utapata dakika zako unazozitaka.
Ni mwanamuziki kutoka East Coast.
Basi nyinyi njooni leo muone na rap kweli.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.